Awali kwamba leo nimekuja kwa mzee wetu Mzee Juma Nasoro ambaye ni mganga wa tiba za asili, lakini bahati mbaya Mungu amempenda zaidi, amefariki, ila urithi na majukumu yote tumeachiwa sisi wajukuu na vitukuu zake tuliobaki. Mojawapo ni mimi hapa. Mimi Juma Nasoro ni mjomba wangu. Juma Nasoro ni amezaliwa pamoja na mama yangu ambaye Mashavu Nasoro Marema. Juma Nasoro ni kaka mtu, mamangu dada mtu. Juma Nasoro ana wake wawili, ana watoto wengi sana na huu ndo mji wake. Na Juma Nasoro ni miongoni mwa walezi wapenda watoto na vilembwe, mtu wa watu ambaye alikuwa anakubalika sana kokote nchini Tanzania na Afrika kiujumla mpaka Ulaya. Juma Nasoro ni mganga wa tiba za asili, lakini pia ni mtaalamu wa nyoka ambao hawa kama unavyoona hapa tunawashika ni kwa sababu yeye alitengenezea mazingira sisi wajukuu zake na watoto wake tuweze kuwashika wadudu.
Kweli.
Hata leo kama unavyoona niko na mwanangu Ibrahim Kunyaunde, mgeni kabisa, lakini ameweza kushika mdudu kama hivyo mnavyoona. Tuko pamoja na tunaweza kudumu nao vizuri, kufanya maonyesho, kwenda sehemu yoyote nje ya Tanzania na hata Afrika pamoja na Ulaya. Urithi ambao tumeachiwa na mjomba wetu ni hivi vitu ambavyo kama tunajivunia kama leo, wadudu, kuweza kumtibia mtu akiwa ameng'atwa na nyoka, kuweza kumtibia mtu akiwa anaumwa tumbo na maradhi mengine kwa ujumla. Kwa hizi ni fadhila tosha na heshima kubwa ambayo mzee wetu ametuachia, sio chochote. Maana huo ndio urithi mkubwa sana duniani. Kuweza kumtibia mwenzako ni urithi mkubwa. Kuweza kushika wadudu kama hivi tunavyoona tunawashika hawa nyoka ni urithi mkubwa sana. Kwa hiyo kawaida kabisa kabisa kama unavyoona hapa.
Yaani kawaida tu, kawaida kabisa.
Kwa hiyo the way kawaida unavaa kabisa yani.
Mimi mwenyewe nilikuwa muoga, naona sasa hivi kawaida, yani kawaida, yani kawaida.
Kwa hiyo katika vitu ambavyo tunashukuru na heshima kubwa ambayo mzee wetu ametuachia mpaka leo tunamkumbuka na tunamuenzi ni hawa wadudu, kuweza kuwashika, kuwamiliki kama hivi, kuwafungia. Unaweza kumkamata mbwa ukampa akara, anaweza akaja mtoto mdogo akamezwa. Kwa hiyo the way ni vitu kama hivi
Anakula mbwa huyo.
Anafanyaje?
hapa kawaida tu.
Anasimka. Naona mzee
Toa nini? Toa mkia. Kwa ni vitu vya kawaida kabisa kabisa kama unavyoona hapa mtazamaji. Ni wadudu wakubwa sana ambao anaweza kumeza hata mtu, anammeza mpaka mbwa.
kwani mbwa hawezi kumla huyo?
Wadudu wakubwa sisi tunaweza kushika kirahisi kwa sababu ya mila na desturi ambazo mzee wetu ametuachia. Ni wadudu wakubwa unavyoona, kama unavyoona mtazamaji, wakubwa na wapo zaidi hata unaona hapa wadudu wanatembea wenyewe kama unavyoona.
Wakubwa, yani vibaya mno.
The way unaona mdudu anapotembea fanya nini. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kabisa kabisa.
Ni vya kawaida sana.
Kwa hiyo ni ishara kuu tuliopewa na mzee wetu.
Sana.
Iba tulia tu, hamna tatizo lolote. Yaani hapo kwa nyumbani wewe tulikuwa na amani. Kwa hiyo kama unavyoona ishara kuu wadudu tumeachiwa. Kama unavyoona mtazamaji wetu, ni wadudu wakubwa kabisa. Ni wadudu wakubwa, anaweza kufika hata futi 40, futi 80, futi 100 mdudu mmoja, na anaweza kumeza hata watu takriban watu 10, 15 kwa mara moja. Wadudu wao ni wakubwa sana, anaweza kumeza ng'ombe watatu, wanne. Wapo wakubwa zaidi ya hawa ambao tunawamiliki hapa kwetu. Wengine wapo kwenye mashimo, lakini hawa ni baadhi tu ambao tunaonyesha kwa leo. Huu ndo mji wetu, huu ndo mji ambaye Mzee Juma Nasoro ametuachia. Mzee Juma Nasoro ni kama nilivyosema awali, ni ana mke na watoto wengi tu, lakini hii yote ni hekalu yake ambayo hapa ndipo alikuwa anafanyia tiba zake na heshima zake. Wageni wakija hapa wakubwa kutoka sehemu mbalimbali
Oya, mchukue sana huyo kuna kamera. Mchukue huyo kamera.
nje ya nchi pamoja na Afrika kiujumla. Huu ndo mji wake. Watu wote tumetibiwa hapa, kama mimi miongoni nimekulia hapa kwa mjomba wangu, na pia nimebahatika kusoma shule hapa hapa kijijini kwetu Miono. Wanaita Kikaro shule ya msingi. Pamoja na ndugu zangu wengi tu hapo, ingawaje wengine hawapo, lakini pia hata kameramani wetu unamuona huyu Skoza ambaye japokuwa mnamuona hapo kwa mbali ni ndugu yetu pia ambaye ni mjomba na shangazi pia, ni mpwa wake Mzee Juma Nasoro. Wadudu kama mnavyoona hao wadudu wanaweza kutembea vizuri.
Sali.
Leo tunawapa hii view muweze kuona wadudu wanavyotembea, muweze kuona vitu mbalimbali ambavyo sisi tunamiliki hapa. Hata wageni wengine wakija wanatamani kuviona, wanatamani kujua namna ambavyo tunaweza kuwamiliki wao wadudu, ni namna ambazo tunaweza kuwamiliki hawa wadudu tukiwapa chakula, wana hamu ya kujua hawa wadudu wanaweza kumeza watu wangapi. Kwa hiyo vitu kama hivyo sisi tunavifahamu ambavyo mzee wetu ametuachia Mzee Juma Nasoro. Kwa hiyo hii ni view ya leo na huu ndio mji wetu. Hizo ngoma ambazo mnaziona hapo mbele ni ngoma zetu za utamaduni ambazo mnaziona hapo. Kuna ngoma, kuna malimba, kuna masanduku hayo ya wadudu, na hizo nyumba ambazo mnaziona ni nyumba ambazo sisi tunaishi kwa tunalala.
Oya, mchukue huyo uko naye.
Na nyumba zetu kama unavyoona hatufuniki kote chini mpaka juu, nyumba zetu pembeni ziko wazi. Kama mtu mgeni na unaogopa hawa wadudu, Huwezi hata kulala, lakini kwa imani na dawa za mzee utengenezea mgeni, unapakwa dawa unalala na ukiwa safi kabisa na hauzuliki kwa jambo lolote. Kwa hiyo kama mnavyoona hawa wadudu tunawamiliki all the day. Hebu angalia huyu mdudu alivyokuwa mkubwa kiasi gani, lakini unaweza kummiliki kirahisi tu kama hivi ninavyombeba huyu mdudu. Huyu ni mdudu anaweza kwa umri aliokuwa nao anaweza kumeza watu wawili, takriban mpaka watatu. Kama mbwa anaweza kumeza watano, ng'ombe watatu. Hawa wadudu ni urithi wa mzee wetu ambao ametuachia. Kama nilivyosema awali, mzee Juma Nasoro Marema. Marema ni babu yetu ambaye baba yake Juma Nasoro, mzee Nasoro Marema. Kwa mzee Juma Nasoro kwa kweli tunamshukuru sana, tunaomba huko aliko Mungu amrehemu, amsamehe dhambi zake. Na pia tunamuombea sana mzee wetu kwa sababu amefanya vitu vingi, fadhila nyingi ambazo ametufanyia. Mpaka leo sisi tuko hapa, tunazunguka kote, tunafanya music, tunafanya zaidi ya muziki, zaidi ya utamaduni ambao ametuachia mzee wetu, ni kwa sababu ya huu urithi ametuachia. Kwa hiyo sisi asili yetu ni muziki, utamaduni. Na kuna ngoma pia kila mwezi wa 10 inakuaga, tunafanya kila mwezi wa 10 tambiko ya wadudu inaitwa Mnunguri. Hiyo ni ngoma ambayo inafanyika ya Kinunguri. Hapo tunafanya tambiko na tunafanya michezo mbalimbali ya nyoka, watu wanachanjwa dawa za nyoka. Kama Watanzania mnahitaji kufika, mnaweza kufika pia, mnaweza kuniona, mnaweza kunicheck kwa namba yangu ya simu 0715616395 au 0786616395. Akaunti yangu ya Instagram natumia Badman Mshoma. Akaunti yangu ya Facebook natumia Mshoma Badman TZ Tanzania. WhatsApp pia kama kawaida. Na hawa wadudu ambao mnawaona hapa mnaweza kuja kuangalia hawa wadudu kama hivi tunavyobeba. Tunaweza kufundisha namna gani nyoka anaweza kuua mtu. Tunafundisha namna ya kujikinga na nyoka, tunafundisha namna ya kuweka dawa ndani ya nyumba nyoka asiingie. Haya yote mafunzo tunatoa nyumbani kwetu, kijijini kwetu Miono, kwa mjomba wangu Juma Nasoro. Karibuni sana Watanzania mje kujionea. Tunahitaji wafadhili aina mbalimbali waweze kufika hapa, na Watanzania kiujumla mje mpate dawa kwa gharama nafuu, mpate kinga za nyumba zenu kwa gharama nafuu. Tutawapa namna jinsi ya kukamata nyoka, namna ya kujikinga na nyoka, namna ya kuzuia nyoka kwenye nyumba yako. Kinga aina mbalimbali zote zinafanyika tukiwa hapa nyumbani kwa mzee Juma Nasoro. Tunawakaribisha sana Watanzania wote kwa ujumla. Huu ndo mji wetu.
Safi, safi.
Asanteni.
Akiwa kameramani wako Skoza Msai, bila shaka nadhani utakuwa umepata faida nyingi sana, au sio? Sasa wewe usikose kufuatilia kama ulivyoambiwa, namba ushatajiwa hapo, sifuri ngapi ngapi, Badman with Skoza Msai together in Miono. Now we are presenting our culture. Yes sir.